Pasaka yetu amekwisha kufa na amefufuka. Na kwa hiyo kwa damu ya Kristo na kwa mamlaka iliyo katika damu hii, muponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vya magonjwa vifunguliwe, wagonjwa waweke huru, walio na taabu zitoke katika jina la Yesu.
Amen.
Hata walio wagonjwa wa miili na wa roho nao pia waponywe. Wenye mahitaji yajibiwe katika jina la Yesu.
Jina.
Ninatangaza ushindi wa Golgotha kwa yeyote aliye na shida, ziwe za kimwili, ziwe za kiroho. Kristo awe mkombozi wako.
Amen. Ni furaha iliyoje mpenzi mtazamaji kukutana nawe kwa mara nyingine tena katika Mgeni wa Siku. Kipindi Mgeni wa Siku ni kipindi kinachotoka AC Company TV na kinakujia na vitu kama hivi unavyoviona mbele yangu. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince. Siku ya leo tunaye mgeni wetu maalum kabisa ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Utashangaa na kitakachotokea hapo. Najua Mungu ana mpango na wewe. Mzee, hujambo? Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Mgeni wa Siku.
Asante.
Najua hii ni mara ya kwanza kufika kwenye studio zetu za AC Company TV. Ungeweza kujitambulisha kwa majina ili kwamba watazamaji waweze kukufahamu vizuri.
Asante, ninashukuru sana. Mimi ni mchungaji ama wakili halali Jeremie Kamimbi wa SSC 34e CADAF, Communauté des Assemblées de Dieu en Afrique.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, huyo ni wakili halali wa 34e CADAF katika Kongo mzima. Umeshawahi kusikia hiyo toka AC Company TV? Leo nakujia na vitu vizuri sana. Mzee, unajisikiaje kuwa katika mjengo wa AC Company kwa siku ya leo?
Ni furaha kubwa kwa sababu muda kama na huu nimeutafuta, lakini kwa leo nimeupata kwa neema ya Mungu.
Asante sana. Acha tuzungumzie kwanza hili swala la kuhusu mkutano ambao ulifanyika mwaka uliopita 2022 katika jiji la Baraka. Mkutano ambao uliandaliwa na kanisa la 34e CADAF ulimwenguni mzima. Huo mkutano waliupa jina Centenaire. Kwa nini huo mkutano uliweza kupata hilo jina?
Unajua kanisa ama dhehebu la 34e CADAF ambalo ni moja ya kongwe ya makanisa la Kristo nchini Kongo, na ndilo kanisa la kwanza la Kiprotestanti kuingia katika nchi ya Kongo kwenye province ama region ya Kivu. Hapa siseme Nord Kivu, hapa siseme Sud Kivu, hapa nasema Kivu, yaani Sud Kivu, Nord Kivu na Maniema. Hili ndilo lilikuwa kanisa la kwanza la Kiprotestanti kuingia katika province hii, na hapo ilikuwa mnamo mwaka wa 1919.
Naam. Lakini tuseme kwanza hili jambo. Kanisa hilo liliweza kupata nafasi ya kuingia katika Kivu ilikuwa ni mwaka wa 1919, lakini ikaonekana mkutano wa miaka 100 ukafanyika mwaka 2022. Haya mambo yamekuwaje hadi kupishana hiyo miaka hivyo, wakati ilitakiwa ifanyike kwa mwaka wa 2019?
Kwa kweli yamekuwa hivi kwa sababu hii wala ile. Mimi nimechaguliwa kuwa wakili halali wa kanisa hili tariki 28 mwezi wa 3 mwaka wa 2018. Tayari kulikuwa mwaka moja baada mbeleni. Alolo mimi nikaona kwamba nachaguliwa leo mwezi wa 3. Baada tu ya miezi 9 kutakuwa tunafika miaka 100. Sherehe kubwa kama na hii siweze nikayatayarishe kwa miezi 9.
Ndio.
Nikaomba ruhusa, nikasema mbele yangu kuko mlima mrefu, kwa hiyo mniruhusu nifanye baada ya mwaka moja, yaani 2020 na makumi mbili.
Na 20. Ndio.
Na ilipofika 2020 ama 20, mambo ya corona nayo yakajitokeza,
Du. Yaani ikawa kama imesumbua mpango mzima kabisa.
Ikasumbua mambo yote yakafungwa, mambo ya kanisa yakaregezwa nyuma, tukangojelea mambo ya corona. Ilipofika 2021 ama 21, mambo tena ya corona nayo ikajitokeza.
Ikaja kuongezeka.
Haya yote yakasababisha, lakini kwa neema ya Mungu ikafika sasa 2022 ndi mwezi wa 7 sasa ndio mambo yakajinormalize, na hiyo imefanya sisi tusherekee sherehe hii kwa wakati huu.
Lakini mzee, tuweze kujua umejisikiaje kuchaguliwa kipindi hicho ili kwamba uweze kutimiza hiyo sherehe ya miaka 100. Wewe kama wewe umejisikiaje katika kipindi hicho?
Faraja kwangu ni faraja kubwa, kwangu ni baraka za ajabu, kwangu ni neema kubwa, kwa sababu kukutana na kipindi hiki akiwa wewe ndiye wakili halali, akiwa wewe ndiye kiongozi, ni neema ya ajabu.
Ndio.
Mimi nimejisikia kuwa katikati ya watu ambao wana neema kubwa kwa ajili ya sherehe kama na hii ambao imeita watu wa ulimwengu mzima.
Naam, mzee, tueleze kuhusu IPMGBI hadi kufikia kuitwa CADAF. Imekuwaje? Huo yani tuseme huo tofauti wa majina, huo ubadiliko wa majina imekuwaje hadi CADAF kwa sasa inaitwa CADAF na wakati ilianza na IPMGBI?
Okay. Wakati Waingereza wametoka kwao Uingereza mnamo mwaka ule wa 1919 wamekuja huku, wametumwa na kundi linaloitwa Union Pentecostale des Missionnaires de Grande-Bretagne et d'Irlande. Yaani ni kikundi cha watu ambao wamisionari waliojiunga huko Uingereza wakiwa pamoja ya Waingereza na Wairlande, watu ambao waliazimu kwamba watatuma wamisionari, na hawa wamisionari ndiye walikuja wakafika huku kwetu, na ilitembea hivyo tangia ile 1919 mpaka 1960 iliitwa Union Pentecostale des Missionnaires de Grande-Bretagne et d'Irlande, IPMGBI. Baada tu ya uhuru wa nchi ya Kongo, wamisionari walirudia, na waliporudia wananchi wakaanza kuongoza kanisa, likawa kanisa la wananchi ama kanisa la kienyeji.
Ndio.
Kienyeji hizi si kusema kwamba ni kishenzi, lakini kanisa lenye kuongozwa na waautochtone, wazalendo, wananchi.
Na wazalendo manake. Yeah.
Na kwa hiyo aliyekuwa kiongozi baada tu ya wazungu kwenda alikuwa mzee Johnson Mzuri, ambaye ni Akolo Ilangi, Monseigneur Akolo Ilangi.
Kwa sasa ni marehemu.
Kwa sasa ni marehemu, ambaye amekuwa marehemu evêque wa Methodist.
Oh.
Huyu ndiye alikiisha tu baada ya wazungu kwenda mu 1960 après independence, yeye ndiye aliongoza shirika hili, akaliongoza mwaka huu wa 1960 mpaka 1963. Mu 1963 wakaazimu wa Methodist na Wakadafi kuachana. Walitaka Waingereza waite wakaamua wote kwa pamoja, wakaamua waite watu wengine ili wafanyie kanisa kama vile wa MLN na wa MLS.
Ndio.
Wa MLN ndio Mission Libre Norvégienne, ndio SELPA, na MLS ndio Mission Libre Suédoise, ndio CEPAC. Wao ni mapei, ni kanisa kutoka nchi za Maskandinavi.
Ndio.
Na kwa sababu ya hii wakaamuru kwamba na wao wajengewe masomo na wao wafanyiwe hiki na kile. Waingereza wakakuwa kama vile hawakushirikiana na haya mawazo, wakaamua kwamba waende wabebe dhehebu lingine.
Lingine.
Ndipo sasa wakaenda kubeba kanisa la Methodist.
Lakini mzee, turudi kwanza hapo. Unasema kwamba huo mwaka wa 1963 ndipo kulikuwa na kuzaliwa kwa kanisa la Kimethodisti.
Kimethodisti huru.
Mimi sijui, ningependa kujua pamoja na watazamaji wanaotufuata kwa muda kama na huu, utengano huo au kuwa wa kivita au nini vipi?
Ndio. Kwa kweli unajua kama watu waliamuru kwa pamoja twende tubebe, lakini wakati wa Methodisti wanapokuja walipowaonesha doktrine yao, huwa wa Methodisti hawako wa Pentecotisti, ni wa Methodisti, wanakuwa na askofu na mambo mengine yao ambao imelenga kama vile Waepiskopali.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Alors walipoonesha doktrine zao, katikati yao wamoja wakasema, sisi hatutakuwa Waepiskopo, yaani hatutakuwa Waepiskopali, sisi tutabaki wa Pentecotisti, yaani wa Congregationist.
Ndio.
Unaona? Na ile ikafanya wao wenyewe waanze kukokotana, na baada wakaamua wenyewe wanataka kwenda ku Methodist waende, na wenyewe wanabaki, wenyewe watataka kubaki ku IPMGBI wabaki.
Wabaki.
Na haya yalileta kautata, lakini kwa mwishowe walisikilizana na wakaachana. Na aliyekuwa kiongozi kwa ule wakati ni mzee Johnson Mzuri, Monseigneur Akolo Ilangi, akasema na ndugu zake kwamba mimi sitarudi tena ku IPMGBI, mimi nimebaki huku ku Methodist.
Kwa hiyo ku Methodist
Na ndivyo ilivyokuwa. Mzee Elia Yuma na wengine wakina wa mzee Malanda na Esobelo Onga na wengine wakaenda. Na hapo ndipo sasa ilipofikia hivi ikakuwa sasa kama vile magawanyiko. Nchi inani sekter ya Mutambala na sekter ya Tanganyika ikakuwa kama vile imeingia kwa kiasi kikubwa kwa kanisa la Methodiste. Tandike sekteri ya Lulenge na sekteri ya Nganja wakabaki kwenye IPMGBI.
IPMGB. Ina maana kipindi hicho tuseme tarafa la Fizi liliweza kugawanyika kwa vipande viwili kiimani yani.
Ni kweli kiimani.
Na ikawaje sasa, kwa sababu siku nyingi mimi waga nasikia sikia ili kanisa la 34e CADAF wanailita kwa mara nyingine Kadeza. Ikawaje hadi kutoka IPMGBI kuwa Kadeza hadi kufikia CADAF?
Okay. Tangu ile wakati, hata ile wakati yenye mzee alikamata kanisa, mzee Jackson Mzuri pamoja na Elia Yuma akiwa president wa paroisse na wengine wenzao wakina mzee Malanda, mzee Mwasanya na wengine wenzetu wa baba zetu, walipokamata mzee Mwasanya, baba yake mzee Mwasanya, mzee Yohana Swedi, walipokamata hivyo ikakuwa ikafika wakati mu 1967 hapa hii yote ilikuwa inaitwa tu IPMGBI di Congo.
Ndio. Hadi kufika mwaka wa 67.
Okay. Sasa wakati ya Zairianisation, wakati Mobutu aligeuza jina du Zaire Kadeza,
Kwa hiyo hapo ndo kuliweza kupatikana kubadilika kwa jina kutoka IPMGBI kuwa Kadeza.
Kadeza, kwa sababu hii wakati hivi deja Congo ilishageuka kuwa Zaire, ikakuwa sasa haiko tena IPMGBI, inakuwa Communauté Assemblée de Dieu à l'Est du Zaire.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu muda huu kanisa hili lilikuwa lingali linaelekea huku mashariki tu mwa Kongo.
Mashariki tu mwa Zaire.
Pia kulikuwa maensemble zingine kama vile 12e, kama vile 37e ambayo ilikuwa mojawapo ya maensemble de Dieu ambayo ilikuwa ngambo ya kule chini.
Ndio.
Alors kwa kuidentifie kama ni IPMGBI, ndio ikakamata Communauté Assemblée de Dieu à l'Est du Zaire, Kadeza.
Naam, hadi kufikia muda kama na huo, kwa sasa inaitwa CADAF. Imekuwaje? Sababu kwa sasa CADAF sio tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa CADAF ipo sehemu mbalimbali, ipo kwa sasa imefikia hadi kufika Zambia na sehemu nyingine hadi Tanzania imeshakuwa. Sasa imekuwaje imebadilika Kutoka Kadeza kufika CADAF?
Ni haya haya mabadiliko tu, ni haya haya mabadiliko ya majina ya, unajua wakati Mobutu aliongoza ilikuwa Zaire. Mu 1997 wakati Mobutu ametimuliwa na jeshi la Mzee Kabila, Mzee Kabila alipoingia akarudisha tena Congo, République Démocratique du Congo.
Ndio.
Na wakati haya mabadiliko ilifanyika, Assemblée ya 1997 ikaona dokima zetu nyingi sana zilikuwa, tulikuwa na dokima mingi ziko Zaire, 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 tukajikuta zile zote zinakufa, mambo yanabadilika. Wakaamua kwamba walipokutana hapa Uvira mwasamblea ya 97 wakasema sasa shie hatutaendelea tena. Bakamwa bakasema ikuwe Kadeko, bengine bakasema ikuwe KDC, bengine, lakini baada ya majadiliano na mazungumzo wakasema sisi hatutaweka tena Mkongo kwa sababu maoni yetu ni ya kwenda mu Afrika. Kwa hiyo sisi tuingie mu Afrika kwa sababu mwingine anaweza kuja atasema haiko tena Kongo, inakuwa kingine tena, tutakuwa obligé tubadilishe dokima zetu tena zitabadilika na itatuletea magumu na tutapoteza makaratasi mingi na vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo mara moja tuingie katika maono ya Afrika. Na hapo ndipo waliamua inakuwa Communauté des Assemblées de Dieu en Afrique, kwa sababu Afrika haitabadilikaka jina.
Hadi milele.
Na hii ikaingiza mara moja maono ya kufungua makanisa mengine kwenye Afrika.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyotusikia, huyu niliye naye karibu si mwingine bali ni wakili halali wa 34e CADAF nchini Kongo, Tanzania na Zambia pia. Mambo ni mengi mpenzi mtazamaji, lakini usiweze kutoka karibu na TV yako au karibu na simu yako ili kwamba uweze kupata vitu vinono kabisa kutoka AC Company TV, ambao ni shirika ambao ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Uli, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, turudi kama hivi. Mzee, tupo tu kwenye lile swala tu la miaka 10 ya Injili ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika.
Miaka 100.
Ndiyo, miaka 100. Centenaire ilikuwa ni mwaka wa 2022 katika jiji la Baraka. Ilipitaje?
Faraja, elewa hivyo mtu wa Mungu. Kwangu nimekwisha kukuonesha kwamba kwangu ni furaha, kwangu ni faraja, kwangu mimi ni neema, kwa sababu kama vitu vizuri vimekuja kufikia kipindi chako. Mimi ni wakili halali wa munane, kuanzia kutosha mzee Bya Ene, kulipita mzee Esobelo Unga,
Ndo alikuwa wakili wa kwanza.
Amos Idi, ndio kutosha mzee Bya Ene mwenyewe alianza 1960 mpaka 63.
Ndiyo.
Kulikuja Amos Idi, kisha Amos Idi kulikuja mzee Malando Bonga, kisha mzee Malando Bonga kulikuja mzee nani Mlongecha Molecha Polidor. Baada ya mzee Mlongecha Polidor Kulikuja mzee Mwasanya Lubunga John Suleiman. Baada ya mzee John Suleiman kulikuja mzee Aoche Tongano Ebonja Triano, kulikuja mzee Echibamboko Luto na baada yangu. Lakini furaha yangu na neema yangu na faraja yangu ni kwamba kitu hiki kikubwa hiki cha hii modele cha kuonesha kwamba CADAF, IPMGBI, Kadeza ni kongwe imekuja kuanguka wakati wangu. Ni kama vile Yesu aliahidiwa atazaliwa, lakini kura ikaenda kuangukia Bikira Maria awe mama.
Ndiyo.
Kwangu ni furaha, ni furaha,
Yaani tuseme kama ni neema fulani hivi ya kipekee.
ni neema fulani ya kipekee. Tena neema yenyewe ikaenda kudhihirika wakati ambapo AS Company ndiye anakuwa na sisi kwa kipindi hiki kwa ajili ya ile centenaire. Ilikuwa kwangu ni furaha, furaha sana.
Na mzee, tutapata muda kabisa wa kuweza kujua mna ushirikiano gani na AC Company baadaye, lakini tuweze kujua kwanza kuhusu mkutano wa Centenaire. Wakristo washiriki wa 34e CADAF, wao kama wao waliupokeaje mkutano huo?
Bwana Faraja,
Nakusikia mzee wangu.
kwa leo, kwa hata leo yanakumbukwa. Ni mambo ambayo yako vigumu kusahau kwa sababu yalikuwa mambo mapya mazuri ya kutamanika, yalieleweka, ambayo yanaweza hata watu wanaweza kupendelea tena yarudishwe, lakini yamekwisha kupita.
Haitowezekana tena yarudi.
Watu walifurahia na watu walipendezwa, na ilipendeza na iliinua ngazi za imani ya wana CADAF na watoto wa CADAF katika ulimwengu mzima ambao wako. Unajua, acha niongeze ile centenaire zimefanyika karibuni na communauté nne.
Ndio.
CADAF ambaye ni kongwe alifanya centenaire, CEPAC ambaye alikuwa mu 1921 alifanya centenaire, Selpa ambaye alikuwa mu 1922 alifanya centenaire, nani 19e sebe 24e Selmeka naye alifanyisha centenaire parce que alikuya mu 1924 23 naye alifanyisha centenaire. Nasikia.
Ndio.
Lakini yale yaliyofanyika Baraka yameleta utukufu wa Mungu, pamoja na yale mengine yalifanyika. Ya CADAF yalifanyikia Baraka, ya Selpa yalifanyikia Kaziba, ya CEPAC yalifanyikia Bukavu, na ile ya Selmeka yalifanyikia Shabunda. Lakini shukrani zetu ni kwamba pamoja na AS Company umekwisha kusema kama itasemeka, asante. Tulikuwa Baraka, kulikuwa mambo matatu zaidi yalikuwa makubwa. Baraka tulikuwa na presence ya presidence ya Republique ambaye ilikuwa pale. Baraka tulikuwa na delegation kutoka Uingereza. Baada ya wao kwenda miaka, walirudia kwa ajili ya kuja kusherekea hii sherehe. Tulikuwa nabo kutoka Uingereza. Baraka tulikuwa na delegation kutoka SSC National, yaani vice president wa SSC National, deuxième vice president SSC National, kanisa la Kristo katika nchi ya Kongo, tulikuwa naye Baraka.
Lakini mzee, subiri kwanza, umesema kwamba kulikuwa na uwepo wa rais wa Kongo. Hivi Tshisekedi alikuwepo pale kweli?
Kulikuwa delegation, yaani ujumbe ulitumwa na rais kuja kumwakilisha pale kupitia mwakilishi wake nani, ndugu mwanasheria Jean-Jacques Elakano pamoja na mwenzake ambao walikuwa pale kuwakilisha president wa Republique.
Yani kulikuwa wawakilishi wa
Ni yeye alikuwa
Kwa hiyo tuseme kwamba Kongo mzima ilikuwepo pale.
tayari kwa ngazi ya gouvernement. President alikuwa pale akiwakilishwa Na conseiller wake Jean-Jacques Elakano na mwingine mwenzake. Kwa ngambo ya kanisa la Kristo katika nchi ya Kongo, deuxième vice president alikuwa pale Monseigneur nani Mwenelwata, Monseigneur Mwenelwata alikuwa pale. Na kwa nchi ya Waingereza ambao ni wenyeji wa IPMGBI walituma mjumbe wao ndugu Brian Niblock na Marjorie Niblock ambaye ni mke na mume, couple na Niblock ambaye ilikuwa pale, yani tuliwakilishwa na Ulaya, tuliwakilishwa na Kongo, tuliwakilishwa na kanisa.
Ndio.
Mbingu ziliwakilishwa, nchi iliwakilishwa na Ulaya uliwakilishwa pale.
Hatima kwa kweli hiyo ilikuwa ni bahati kabisa. Mzee, tuende sasa kwa jambo ambalo limepitika hapa tu jana jana. Tangu tariki 25 mwezi wa tatu katika jiji la Uvira kwenye station Uvira katika parokia ya Kakungwe ya 34e CADAF kulifanyika na mkutano mkubwa wa halmashauri pamoja na baraza kuu. Mkutano ulitakiwa uishe tariki 2 za mwezi wa 4, lakini mpaka sasa mkutano huo haukuweza kufika tamati. Mzee, ili swala wewe unalichukuliaje kama wewe wakili?
Ndugu mhariri, nashukuru kwa ajili ya hili swala. Jambo ni kwamba kama vile unatoka kusema, nimechaguliwa tariki 28 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2018. Inapofika tariki 28 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2023, miaka 5 imetimia. Na kwa sababu ya hiyo, baada ya miaka 5 ambayo ni mandat yangu, ilibidi tualike kikao cha baraza la uongozi SEA na kikao cha halmashauri kuu ya uchaguzi. Na ndiye tukaalika hivi vikao, na sheria zetu zinasema kikao cha halmashauri kuu iwe ya kawaida ama iwe ya uchaguzi, inabidi ialikwe miezi 6 kabla ya kikao kile kukubika. Na tulipoagiza haya watu, ilibidi kikao cha halmashauri kuu, yaani Assemblée Générale, itanguliwe na kikao cha baraza la uongozi, yaani Conseil d'administration.
Ndiyo.
Yaliyotukia ni gani? Nini inayofanyika? Représentant légal anatoa raporo yake ama ripoti yake kwenye baraza la uongozi ya miaka 5.
Ya miaka 5 yani
Baadaye baraza la uongozi linachambua ripoti ya wakili halali, ndilo sasa itatoa agenda ya kupeleka kwenye halmashauri kuu.
kuu.
Kwa hiyo tulipofika baraza la uongozi linakuwa na wanamemba 24. Pour que quorum ikuwe atteint, inabidi watu wakuwe moitié kuongeza mtu mmoja, yaani majorité simple.
Kwa hiyo kwa wale 24 kuwe nusu ya wale 24 yani kuongeza mmoja.
12, mmoja, wawili, watatu, wasita ni vizuri, lakini wakawa tu 12 bila umoja, kikao kiweze kikaingie, inabidi kukue majorité simple. Sasa tulipokuja siku ya kwanza tulikuwa 8 juu ya 24. Siku tarehe 26 tukakuwa 9. Tarehe 27 tukakuwa 10.
Du.
Tarehe 28 tukakuwa 11.
Hadi hapo ikufikia kabisa.
Hadi hapo quorum haikufikia. Texte zetu zinasema nini? Kipengele chake cha 14 kinasema kama quorum haikufikia kiwango chake cha nusu kuongeza mtu mmoja, kikao kifanywe nini? Kisimamishwe. Na Ialikwe baada ya miezi 4.
Da, hapo sasa.
Na hili ndilo litufanya sisi tufanye nini? Tunafunga kikao kusema kwamba quorum haikukuwa atteint. Huko wanamemba wa halmashauri kuu tayari walikuwa wamekwisha kualikwa na wanaanza kuingia na wanaanza kuingia na wanaanza kuingia. Sasa tukajikuta sisi baraza la uongozi alikueneza quorum. Yaani hao ambao wako hawana neno la kuambia kwenye halmashauri kuu, hawana agenda ya kupasha kwenye halmashauri kuu. Ripoti ya representant legal ama wakili halali naye haiwezi kutolewa wakati ambapo wanamemba wa baraza la halmashauri kuu, wa baraza la uongozi hawaenee. Kwa hiyo wakili halali hakutoa ripoti yake, baraza la uongozi nalo halikutambua maagenda ya kupeleka kwenye baraza la uongozi, baraza la halmashauri kuu. Hiyo imefanya hivi ndivyo ilivyokuwa.
Lakini mzee, hilo swala mimi ninapolichunguza kwa jicho la tatu naona acha niseme kuna kitu. Kuna kitu kwa sababu ili kwamba mpango huo usiweze kufikia, au tuseme kwamba shetani alijitukuza naye, lakini
Faraja, unajua kusema shetani alitukuza, hapana.
kwa sababu hata hivyo shetani pia ana nguvu.
Ndiyo ana nguvu, lakini haya yaliyofanyika ndiye yale Mungu aliyapenda yawe.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni mpango wa Mungu maana yake.
Ndiyo.
Vizuri sana. Turudi basi kwenye swala ambalo ulikuwa unaligusia mara kwa mara. Ni kweli AC Company TV tunaiona mara kwa mara katika vikao vyenu, katika mikutano yenu. Hivi kuna nini kinachoendelea au kuna ushirika gani kati ya 34e CADAF na AC Company?
Asante sana Bwana Faraja. Unajua, nilipochaguliwa kuwa wakili halali, niliwahi kukamata mambo matatu ambayo nitayatembelea kwa muhula huu wa miaka 5. Jambo la kwanza nilisema ama nilijifixe trois objectifs. Il faut nifanye CADAF iwe communauté yenye kuwa na umoja, faire de la CADAF une communauté unie. Objectif ya pili, nilisema kama katika muhula huu nitafanya CADAF iwe communauté yenye kufunua CADAF nje na ndani. Faire de la CADAF une communauté visible à l'intérieur et à l'extérieur.
Wafaransa hao sasa.
Objectif yangu ya tatu ilikuwa kulinda imani. Ijapokuwa maendeleo, ijapokuwa teknolojia, tutaendelea kubaki katika imani ya Kipentekotiste kama vile Biblia inavyoturuhusu.
Ndio.
C'est-à-dire faire de la CADAF une communauté qui garde sa foi chrétienne malgré le mondialisme et le modernisme. Unaona? Sasa kwa nini CADAF inabebana na AC Company? Unajua kama wewe ni tai, tai ni ndege ambaye ndani mwake mumekuwa na hali ya kimungu ambaye, Faraja, hapa usiniulize kwa nini. Usiniulize kwa nini hali ya kimungu imetiliwa ndani ya huyu ndege.
Mzee, hilo swali ningetaka hata kuliuliza sasa hivi, lakini kwa sababu umeniambia kwamba nisiulize basi naacha.
Uliulize na mimi nitakujibia. Uliza.
Inawezekanaje ndege iweze kupewa uwezo wa kimungu ndani yake?
Sababu ni Mungu. Ni Mungu anataka, anapana kitu chake kwa mwenye anataka. Mojawapo ya hali ya kimungu ambayo iko huyu ndege ni kwamba tai anaona mara tatu zaidi ya kuona kwa mwanadamu. Il voit trois fois plus que l'homme. Kwenye macho yako inaona, tai anaona tena pale, tena pale. C'est-à-dire, c'est une vision de loin. Alors, mimi nilijikuta kwamba muyale ninayoyapangilia katika kutumikisha kanisa, katika mipangilio yangu, katika objectif zangu, kuna kuwa kufunua CADAF nje na ndani. AC Company nayo iko na ile ile mawazo ya kufunua nje Haya yakanionyesha kama tai, inabidi nikutane na tai mwingine, tushikamane ili tuende kwa pamoja kama tai.
Ndio. Ili kwamba maono yazidi kuwa mbali zaidi.
Ndiyo, kama tai tuone zaidi ya wanadamu mara tatu. Jambo la pili ambalo tunakuta kwa huyu ndege, iko na uwezo ya kwenda kwa kasi kilometre 1000 kwa saa moja. Unaona, 1000 kilometre à l'heure. Yaani kama AC Company inaenda kwa kasi kupitia mitambo yake na ikakutana na CADAF kwa mara moja, jambo litaenda kwa kasi kwa saa moja, jambo litafikia kilometre 1000, litafikia kilometre maelfu kwa wana CADAF. Kwa hiyo inabidi nishikamane na hii tai ambaye inakutana na tai ingine, twende kama matai kwa ajili ya kufunua CADAF nje na ndani.
Na mzee, naona muda kabisa umefika mwisho. Tungeweza kupata utupe basi neno la baraka sisi ambao tunakufuatilia kwa muda kama na huu, wewe ambaye ni mchungaji masihi wa Bwana, uweze kutupa neno la baraka ili kwamba tuweze kubarikiwa kupitia wewe kwa siku ya leo.
Nina moyo wa shukurani kwa sababu mbele yetu kuko sherehe za Pasaka. Pasaka maana yake kifo kupita juu. Na kwa sababu kupitia Yesu Kristo kifo kimetupita juu na tunaenda kusherekea hizi Pasaka. Ninatakia wanamemba wote wa CADAF, ninatakia wanamemba wa AC Company, ninatakia Wakristo katika ulimwengu wanaotufuata, hiki kifo kupita juu kiwe kwenu baraka na mafanikio makubwa.
Amen. Amen.
Tukumbuke kwa hayo tumekombolewa na kwa hayo tumewekwa huru, na kifo kimepita juu yetu kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Woo!
Kwa hiyo mbarikiwe na Mungu awabariki.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, umesikia baraka na natumaini umepokea kabisa na umebarikiwa vya kutosha. Lakini mzee, kuna wale ambao bado ni wadhaifu wa miili, wanasumbuliwa kabisa na magonjwa, unawaambia nini neno la faraja kwao?
Kristo Pasaka yetu amekwisha kufa na amefufuka. Na kwa hiyo kwa damu ya Kristo na kwa mamlaka iliyo katika damu hii, muponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vya magonjwa vifunguliwe, wagonjwa wawekwe huru, walio na taabu zitoke katika jina la Yesu.
Amen.
Hata walio wagonjwa wa miili na wa roho nao pia waponywe. Wenye mahitaji yajibiwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninatangaza ushindi wa Golgotha kwa yeyote aliye na shida, ziwe za kimwili, ziwe za kiroho. Kristo awe mkombozi wako.
Amen. Naam, mimi sina la ziada, au niseme tu kwamba nimepokea. Ulikuwa nami Faraja Masa Raja Le Prince kwenye kipindi chetu cha mgeni wa siku. Katika kipindi hiki tulikuwa naye wakili halali wa 34e CADAF, mchungaji Jeremie Kamimbi Musingilwa. Mimi sina la ziada, nikutakie tu kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja hapo baadaye. Tukutane tena. Alamsiki.